Haleluya, shalom shalom, taifa la Mungu, watumishi wa Mungu, watakatifu wa Mungu, marafiki wa Yesu Kristo katika ulimwengu mzima, mahali ambapo mnapatikana, ninawasalimu tena na kuwatakia amani ya Yesu Kristo ikuwe pamoja na nyinyi. Najua kuna watu wengi wanaendelea kunifuatilia katika mtandao huu, lakini mimi ningelisema tusikie yale ambao Roho wa Bwana atakayesema kunipitilia mimi. Kwa majina mimi naitwa Pastor Henriette Ebenezer, na wengine wananijua kama Artist Henriette Ebenezer. Mungu akubariki ndugu yangu. Najua tunakuwa na muda mzuri saa hizi ya kuweza kuchangia pamoja neno la Mungu. Na kuna watu wengine wanatafuta muda kama na huwa waupati, lakini mimi na wewe tumejaliwa neema, tungali wazima na tuko na uhai wa kuweza kusikiza neno la Mungu. Ninawapenda sana waimbaji wenzangu mahali mnapopatikana. Nawapenda sana watumishi wenzangu mahali mnapopatikana. Nawapenda sana wamama, vijana, watu wote ambao mnaendelea kunifuatilia. Naamini tuko pamoja na tutabarikiwa sote pamoja. Nitakwambia kwamba nyakati tunazoziishi saa hizi zimekuwa nyakati mbaya sana. Zimekuwa nyakati ngumu sana ambao inabidi kila mtu saa hizi akomboe muda ama akomboe wakati wake. Maana si muda wa kucheza tena, si muda wa kuzubaa tena, bali ni muda wa kujikomboa, yani kufanya bidii. Lakini basi kabla tujaendelea kuongelea mengi, acha kwanza tusikize kwanza nyimbo. Hiyo nyimbo itakuwa inatubariki sisi sote. Haleluya, Mungu abariki. Litukuzwe jina lake Mungu Baba yetu, kwa kutupatia karama nzuri kama hii. Mahubiri na maombi vyote vitakoma, lakini nyimbo zitadumu hata milele. Amina. Litukuzwe jina lake Mungu Baba yetu, kwa kutupatia karama nzuri kama hii. Mahubiri na maombi vyote vitakoma, lakini nyimbo zitadumu hata milele. Amina. Oh, nipe mwisho mzuri, oh, niimbe hata mbinguni. Nipe mwisho mzuri, niimbe hata mbinguni. Nitaingia Yerusalemu tukiimba nyimbo za sifa, tutazunguka kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu. Tutaingia Yerusalemu tukiimba nyimbo za sifa, tutazunguka kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu. Endelea kubarikiwa pamoja na mimi tukisikiliza hii wimbo ambayo inatuonesha furaha gani ambao tutakuwa nayo wakati tutakaposhinda. Haleluya. Nduka kati shida pamoja na wandugu wetu waliotangulia, tutashangilia na kuondoka kati shida pamoja na wandugu wetu waliotangulia.
Mwisho mzuri, Baba niimbe hata mbinguni. Oh, nipe mwisho mzuri, niimbe hata mbinguni. Tutaingia Yerusalemu tukiimba wimbo wa sifa, tutazunguka kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu. Tutaingia Yerusalemu tukiimba nyimbo za sifa. Kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu. Naamini uko unabarikiwa pamoja na mimi katika muda huu, kabla haujasikia neno la Mungu. Barikiwa kwanza katika uimbaji mzuri kama na huyu. Haleluya. Sisi waaminifu, rishia mazuri mbinguni, ache dunia kwa sala ndugu, kuna mahali pale tutakapofikia. Baba tunayo sisi waaminifu, kutayarishia makao mazuri mbinguni, hata tuache dunia kwa sala ndugu, kuna mahali pale tutakapofikiria. Oh, gari kufika mbinguni, mji mtakatifu. Oh, gari kufika mbinguni, mji mtakatifu. Tutaingia Yerusalemu tukiimba wimbo za sifa. Kiti cha enzi tukimsifu Mwokozi Yesu. Mungu akubariki katika yote yale ambao unaendelea kusikiza nyimbo hizi. Mahali popote ambapo ulipo, kama ukiwa kwenye ofisi yako ukifungua Facebook, ukiwa kwenye gari lako, ukiwa nyumbani mwako, ukiwa mahali popote hapo unapofungua Facebook yako, najua ya kwamba utabarikiwa na katika mambo haya. Ndugu yangu, ninakuja kwako nikikuletea habari njema ya ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linasema Yesu Kristo akaiacha kiti chake cha enzi. Yesu Kristo akaacha utukufu wake. Yesu Kristo akaja duniani. Duniani alikuja kunitafuta mimi na wewe, sisi ambaye tulikuwa tumepotea, sisi ambaye tulikuwa tumeonelewa, sisi ambaye tulikuwa tumefungwa, sisi ambaye hatukukuwa hata na msaada moja. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo akasema la, hawezi kubaki anakaa kwenye kiti chake cha enzi, kwenye ufalme wake, kwenye utukufu wake, wakati ambapo anaona mwanadamu ako nateseka duniani. Haleluya! Neno la Bwana linasema Yesu Kristo akaja dunia, akavaa mwili wa mwanadamu kama wewe na mimi, akazaliwa ndani ya mwanamke kama vile wewe na mimi tulivyozaliwa. Yesu Kristo akazaliwa mahali pabaya zaidi kuliko mahali wewe ulizaliwa ama mimi nilizaliwa. Sisi tumezaliwa hospitali, tumepelekwa, wazazi wetu walipelekwa hospitali, wakazaliwa hapo, tukazalika sisi. Lakini neno la Mungu linasema Yesu hakuzaliwa hospitali. Hospitali ya Yesu ilikuwa horini mwa ng'ombe. Waliomsindikiza na kumtazama Yesu ilikuwa ni kondoo. Yaani inasemekana Yesu alitaka afanye haya yote, azarauliwe, aonekane si kitu, ili sisi tuweze kuheshimika. Na ndiyo neno nakuja kukuletea mchana wa leo, nikikuonesha ya kwamba Yesu alikubali yote kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi, ili siku moja tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Utaniuliza, kanisa langu ni lini? Mimi ni mchungaji ambaye naongoza kanisa la Jesus Coming Soon.
Hilo ambalo linaandaa ujio wa Yesu Kristo, linaandaa jinsi ambavyo Yesu Kristo atarudi. Na huyu Yesu ndiye niko na ubiri siku ya leo, na huyu Yesu ndiye ninakuletea siku ya leo, na huyu Yesu ambaye alikubali kuja kututafuta ni ili siku moja tuweze kuwa pamoja na yeye katika ufalme wake wa mbinguni. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka, Luka 17. Tuanzie kwanza 20. Tutaenda hatua kwa hatua ili tuweze kusikilizana. Tukianzia 20 nasema nini? Na alipoulizwa na Wafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja wakati gani? Akawajibu akasema, ufalme wa Mungu haufiki kwa kutazamia. 21 Wala hawatasema tazama hapa au tazama kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu ni ndani yako. Twende kwanza mpaka pale. Wakati Yesu Kristo alikuwa akifanya kazi zake, neno la Mungu linasema alikuwa pamoja na Mafarisayo, alikuwa pamoja na wanafunzi, alikuwa pamoja na watu wote wale ambao walikuwa wakimzunguka, wakisikiza habari njema za ufalme wa Mungu. Maana Yesu hakukuwa anahubiri mambo mengine, alikuwa anaonesha ufalme wa baba yake uko namna gani. Kwa nini Yesu alifundisha ufalme wa Mungu? Alifundisha ufalme wa Mungu ili tuendelee kujua ya kwamba ingaweje tunakaa duniani, lakini ufalme upo. Na ule ufalme inabidi wewe na mimi siku moja tukae katika ufalme ule. Neno la Mungu linasema ya kwamba mahali walipokuwa Mafarisayo wakamjia Yesu wakamuuliza, sasa mwalimu, tuambie, huyo ufalme ambao unaongeleaga utakuja lini? Yesu Kristo akawaambia, hiyo ufalme ambao muko natafuta hata hamutajua mahali imetokea, lakini ninawaambia kwamba ufalme upo ndani yenu. Hiyo ufalme wa Mungu uko ndani yako. Ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Hautatafuta ufalme kushoto na kuume, mbali ufalme ambao uko natafuta uko ndani yako. Hebu sikiza nikwambie, wakati Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alichukua udongo, Mungu akaufinyanga udongo, Mungu akachukua pumzi yake ya uhai akaweka ndani ya mwanadamu, akatia ndani mwako, akatia ndani mwangu. Wewe udongo ukapata kuvaa mwili na ukavaa uhai wa Mungu ndani mwako, ukawa mtu. Wewe mtu ambaye ulikuwa una madhabahu ya Mungu ndani mwako. Hiyo madhabahu ya Mungu ndani mwako ni hiyo pumzi ya uhai ambao Mungu aliweza kutia ndani mwako ili wewe uwe jinsi ulivyo. Ndiyo ufalme wa Mungu ambao uko ndani mwako. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema hatawahi tena kuishi ndani ya nyumba zilizotengenezwa na mikono ya wanadamu. Maana mikono ya wanadamu ilifanya dhambi. Mikono ya mwanadamu imemwaga damu. Mikono ya mwanadamu iligusa machafuko mengi sana. Na Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu akasema nini? Mimi mwenyewe nitajijengea hekalu langu. Mimi mwenyewe nitajijengea ufalme wangu. Mfalme wa Mungu ni wewe mwanadamu. Pumzi ya uhai ambayo ipo ndani mwako ni huyo Mungu mzima ako katika maisha yako. Neno la Mungu linasema nini? Mungu akamfanya mwanadamu. Mungu akakutia pumzi ya uhai. Mungu akajivunia wewe. Wakati Mungu alimaliza kukuumba, akajivunia wewe. Akasema sasa huyu ni sawasawa na sisi. Sawasawa na sisi, kwa maana na wewe pia uko na Mungu mzima ndani mwako. Hiyo uhai Mungu ametia ndani mwako ikakuwa ni madhabahu, nafasi ya Mungu. Mungu mahali pake pa kukaa. Bwana asifiwe. Hebu acha nikwambie, ndio tuna makanisa. Tuna makanisa ndio. Tuna madhabahu ndio. Lakini madhabahu zingine haujui zimejengwaje. Haujui nini iko kwa hiyo madhabahu.
Na ndiyo maana Mungu akafurahia madhabahu aliyojijengea mwenyewe. Ndiyo wewe mahali upo, wewe ni madhabahu ya Mungu. Usichezee huyo mwili jinsi unavyotaka. Usiharibu huyo mwili vile unavyotaka. Wewe ni madhabahu ya Mungu. Mungu anapokukuona kama kile kiumbe alichokiumba, Mungu anasikia, anafurahi. Wakati unapotembea vile Mungu anavyotaka na kufanya gisi Mungu anavyopenda, Mungu anakutazama, Mungu anakufurahia. Maana ni Mungu ndiye alikuumba, na alikuumba ndio anakupenda. Ndio maana akakuumba wewe. Neno la Mungu linasema hekalu letu, hii mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jua mwili wako pale ambapo uko ni mahali pa Roho Mtakatifu pa kukaa. Ni mahali ambapo Mungu anaweza kufanya kile anataka. Kama leo tunahubiri Injili, tunahubiri juu ya Mungu, ni huyu Mungu anatumia hizi mili zetu ili ziweze kufanya kitu. Ndiyo maana Mungu anajivunia mwili wako. Ni mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako ili aweze kufanya kazi pamoja na mwanadamu. Hautamuona Roho akija, lakini Roho atatumika ndani ya mwili, huyo mwili ambao umevaa, huyo mwili ambao uko nao, ambao ni udongo. Hata ungejivunia huyo mwili, hata ungeliuvika, hata ungeliulisha, hata ungeliufanyia kila kitu unataka, lakini jua huyo mwili ni udongo, na kuna siku ile udongo itarudi mahali ilitoka, na kuna siku ile uhai itarudi kwa Muumba, itarudi kwa yule ambaye aliyeiweka ndani yako. Ndiyo maana tusijivunie huyu mwili, ni wa Mungu, tutumike vile Mungu anavyotaka. Ni hekalu la Mungu, ni madhabahu ya Mungu. Hawa Mafarisayo wakamuuliza, ufalme wako utakuja siku gani? Yesu akawaambia, ufalme uko ndani mwenu. Ndani mwenu ndio ufalme uko. Nikikumbuka katika amri 10 za Mungu, hizo ambazo Yesu Kristo, hizo amri ambazo Musa alipewa na Mungu ili aweze kupea wana wa Israeli. Na ndiyo sala kubwa ambayo Yesu Kristo aliweza kufunza wanafunzi. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme utakuja wapi? Ufalme wa Mungu utakuja ndani mwetu. Ufalme wa Mungu uko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu tukisoma hapo 22 nasema nini? Akawaambia wanafunzi wake, siku zitakuja mutakapotafuta kuona siku moja ya siku ya mwanzo wa watu, wala hamutatoka. 23 anasema na watawaambia ninyi, tazama hapa au tazama kule, musiende wala musi wafuate. 24 Kwani kama lalo unaloshuka upande mmoja na wa mbinguni na kung'aa hata upande mwingine wa mbinguni, ndivyo mwana wa watu atakavyokuja katika siku yake. 25 Lakini sheria haitengwi maneno mengi kwanza, na nayo ndivyo itakavyokuwa siku ya mwana wa watu. Hapo ni Yesu Kristo akiendelea kumwambia wanafunzi wake na wale wote walikuwa wakimzunguka. Yesu anawaambia, watawaambia ya kwamba Yesu yuko kule, musiende. Watawaambia kwamba nabii fulani yuko kule, musiende. Watawaambia kwamba mfalme mwingine yuko kule, musiende. Maana mfalme mkubwa ako ndani mwako. Musibabaike wala musitikiswe. Musiangaike wala musitoshe tumaini. Tumaini lenu liwe tu. Watu watatikisika, watu watahangaika, watu watababaika.
Na hiyo ni siku gani? Hiyo ni kalenda ambao tunayoishi leo. Ni wakati wa kukomboa muda. Hiyo kitu Mungu aliweka ndani mwako, hiyo madhabahu yake iko ndani mwako, inabidi ifanye kazi, ndugu yangu. Kama Mungu alikuita kuwa mwimbaji, simama uimbe sana. Ni wakati wa kuamka. Simama imba sana. Kama we ni mhubiri, simama ubiri injili ya ukombozi, tena ya ufalme wa Mungu. Bwana sifiwe sana. Kama wewe una karama fulani Mungu alitia ndani mwako, hapana kuficha wala kuacha. Amka, muda umefika wa kuihubiri injili njema ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Yesu akamwambia wanafunzi na wale wote walikuwa mahali pale, watawaambia Yesu alitoka mahali fulani, msiende. Watawaambia kuna nabii mfalme fulani amekuja, msiende. Msiende. Kwa nini Yesu alikuwa akiandaa wanafunzi na wote walikuwa wanamzunguka? Maana alijua kama kuna siku ambao haya mambo yatatokea. Yeye anajua yote, yeye anaona yote. Miaka ambayo alikuwa duniani ni mingi, lakini alijua kuna mambo yatatokea. Manabii watatokea, mawahubiri wa uongo watatokea, wachungaji wa uongo watatokea, walimu wa uongo watatokea. Yesu alijua hayo yote, na hiyo ndio alikuwa akiandaa wanafunzi wake. Ndio hii ambao tuko tunakuandaa wewe ambaye uko natusikiza. Sikiliza neno njema la ufalme wa Mungu. Sikiliza, ufalme wa Mungu umekaribia, si mbali tena, usiutafutie mbali. Ufalme wa Mungu si mbali, umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko na macho ya kuona unaona. Kama uko na masikio ya kusikia uko nasikia. Uko naona dalili ambao ziko zinapita leo katika dunia ya leo. Sijui unataka tena uone nini. Kanisani umeona nini imetendeka? Makanisa umeona? Si umeona mwenyewe na umesikia mwenyewe. Haya yote yanatuonesha ya kwamba Bwana wetu yu mlangoni. Yesu Kristo anakuja karibuni. Neno la Mungu linasema anakuja na mshahara wake mikononi. Mshahara wake kulipa kila mtu ambaye aliyemtumikia. Mshahara wake kulipa kila mtu aliyejitoa, kila mtu aliyelinda ufalme wake ndani mwake. Ufalme wa Mungu ndani mwako usiuchafue. Ndugu yangu, ufalme gani uko ndani mwako? Ni ufalme wa giza wala ufalme wa nuru? Unajua mwenyewe. Ufalme gani uko katika maisha yako ndugu yangu? Ni muda wa kutafuta ufalme wa Mungu. Yesu akatuandaa vizuri. Ndiyo shabaha yake kumuleta, atuandae, atutengenezee njia, atutengenezee mahali, atufunze neno la ufalme wa baba yake, ili kusije yule ambaye atakayesema hakusikiaga. Ndiyo maana leo injili inaingia kwa mitandao. Injili inaenda kila mahali popote, kila kona zote za dunia. Kusije ule atakayesema hakusikia injili. Jamani, sote tuandae safari yetu ya kwenda mbinguni. Sote tuandae ufalme wa Mungu. Acha nikwambie, Yesu Kristo atakaporudi atawachukua wale ambao wako na Roho Mtakatifu ndani mwao. Atawachukua wale ambao wamevaa mavazi meupe. Atawachukua wale ambao wamelinda kanzu zao, wamelinda nguo zao, wala hazikuchafuka. Ndio wale ambao Yesu Kristo atawachukua. Jamani, itakuwa kama mshituko, vile ambavyo Yesu aliwaambia wanafunzi. Itakuwa kama mshituko. Watu watashtuka, hawatajua. Hata tukisoma tukiteremuka chini, tutasikia vile Yesu aliwaambia. Kurudi kwake itakuwa kama wakati wa Nuhu. Kurudi kwake itakuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Wakati wa Sodoma na Gomora waliambiliwa, ilikuwa mji wa dhambi, wa machafuko sana. Lakini nini litendeka huko? Hawakutaka kusikia neno la Mungu. Walifanya vile wanataka, walikunywa vile wanataka, walifanya kile kitu kwa raha zao wenyewe. Yaani walijipendeza wenyewe kwa raha zao. Walisema acha tutumie mwili wetu vile tunavyotaka.
Yaani acha tujifurahishe, tujipendeze. Injili iliwajia lakini hawakusikia. Walizarau. Oh, nini liwafikia? Bwana aliteketeza ile nchi kwa kibiriti. Ukiteremuka ukisoma utasikia neno la Mungu jinsi linavyosema. Aliteketeza ile nchi kwa kibiriti. Hasira ya Bwana ikaingia. Bwana hataki dhambi. Bwana hataki machafuko. Wakati wa Nuhu ilikuwa hivyo hivyo. Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina. Ambia watu waache dhambi. Ambia watu hawataki kusikia. Watu walimcheka Nuhu, watu walimdharau, watu walifanya mambo mengi sana juu ya Nuhu. Lakini Nuhu hakujali. Yeye aliendelea tu, kama vile watumishi wa Mungu wanaendelea leo kutoa neno la Mungu. Wewe unasikia neno la Mungu unadharau, na mwingine anasikia neno la Mungu anaichukua. Jamani, tuchukue neno la Mungu libadilishe maisha yetu. Nini ambayo ilitokea wakati wa Nuhu? Ghadhabu ya Mungu ilishuka, mvua iliteketeza. Haleluya! Mvua iliteketeza mgini yote, ikageuka bahari. Oh, Yesu wangu, Mungu wangu akasema, sitateketeza tena dunia kwa moto wala bahari. Hai, kwa ajili ya Yesu Kristo tu, kwa ajili ya kurudi kwa Yesu akasema sitaiteketeza, lakini wale wenye bidii ndio watauteka sasa ufalme wangu. Wenye bidii ndio watauteka. Injili inapokuja, pokea injili. Wewe mwenye bidii ndio utauteka sasa. O, hukumu ya mwisho, atakaye hukumu si mwingine tena, wala si Mungu atakaye hukumu tena, bali ni Yesu Kristo ndiye ataihukumu dunia. Ni Yesu Kristo ndiye atakuhukumu wewe pamoja na mimi. Yesu ndiye atahukumu sasa, maana imeisha, kazi alifanya imetosha. Kuacha kwake mbingu na kuja dunia imetosha. Kutuma watumishi kushoto na kuume imetosha. Kusikia hautaki kusikia. Lakini siku ya hukumu inakuja. Siku ya kulia na kusaga meno inakuja. Siku ya kuomboleza inakuja. Na hiyo siku hakuna huruma. Hakuna huruma hiyo siku. Ni kulia na kusaga meno, ndugu yangu. Hakuna huruma hiyo siku. Haleluya. Bwana Yesu Kristo ndo ataihukumu dunia. Mwanaume juu ya wanaume wote. Wakati atashuka ndio ataihukumu sasa dunia. Ndugu yangu, dunia siyo yetu. Madhabahu yako iko wapi? Madhabahu ya Mungu iko wapi ndani mwako? Vipi madhabahu ya Mungu ni ulevi? Madhabahu ya Mungu ni usherati? Madhabahu ya Mungu ni uchoyo? Madhabahu ya Mungu ni kutukana? Madhabahu ya Mungu ni fitina? Madhabahu ya Mungu ni urozi ambayo iko ndani yako? Ama madhabahu ya Mungu ndani mwako ni utakatifu? Haleluya! Ni utakatifu madhabahu ya Mungu ndani mwako. Tutengeneze maisha yetu, ndugu yangu. Acha madhabahu ya Mungu ikae katika maisha yetu. Kwa kumaliza mahubiri yetu ya leo, shauri moja ningekupea tu ni hii: tengeneza maisha yako, tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, tengeneza njia zako. Hatuna tena muda wa kupoteza bure duniani. Hatuna tena muda wa kupoteza bure. Siku zimekuwa mbaya, siku zimekuwa nzito. Ni muda wa kukomboa, ni muda wa kujikomboa, ni muda wa kutafuta Mungu. Ndugu yangu, sikiliza mahubiri. Wahubiri wanapita, usizarau neno. Yesu anakuja. Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anakuja kulipa kila mtu kadiri na kazi aliyomtumikia. Naamini ya kwamba hautakuwa mbali. Mahali ambapo uko, mahali ambapo unapatikana, mwambie tu Bwana unisamehe. Mwambie tu Bwana unihurumie. Madhabahu yako Mungu ikae ndani mwangu, ili wakati utakapokuja Yesu Kristo, mimi pia niende pamoja na wewe.
Hiyo ndio kitu cha muhimu ambao tunaweza kumwambia Mungu. Tumaini zetu wengine tumaini zao zilikuwa makanisani. Tumaini zao zilikuwa kwa wachungaji, kwa mabishop, kwa watumishi. Lakini leo kanisa hazipo tena. Hakuna kanisa. Vipi? Yesu hatahubiriwa kweli? Anaendelea tu kuhubiriwa. Yesu anaendelea tu kuhubiriwa. Kanisa ziwepo zisipokuwa, neno la Mungu lipo. Neno lipo. Neno litahubiriwa tu. Kanisa la Mungu ni madhabahu yaliyo ndani mwako. Mwili wako ndiyo kanisa la Mungu. Mwili wako ndiyo hekalu la Mungu. Mwili wako ni madhabahu ya Mungu. Naamini ya kwamba umepokea kitu kwa siku ya leo. Naamini ya kwamba Mungu amekutenda mema. Basi acha tuamini na tuombe pamoja. Na ukiendelea kubarikiwa na hiyo nyimbo ya maabudu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye utawala wote. Umejua watu wako Baba, umejua taifa lako Mungu, mahali ambapo wako ulimwengu mzima, wale wanafata ujumbe huyu Mungu. Gusa huyu baba, gusa huyu mama, gusa huyu msichana, gusa huyu kijana, mahali ambapo amekuacha Bwana kurudi tena. Roho Mtakatifu ingia ndani ya kila umoja, tujue ya kwamba siku tunaishi ni mbaya. Tukutumainie wewe tu Bwana, tukuangalilie tu wewe Bwana. Mungu tunakuabudu wewe tu. Mungu tunakuinua wewe tu. Tunasarenda Bwana, tukijua utukufu ni wako milele yote, tukijua ufalme ni wako milele yote. Bwana, acha madhabahu yako Mungu ikae ndani ya huyu baba, ndani ya huyu mama, ikae ndani yangu. Madhabahu yako Bwana ipate nafasi. Yesu, utakaporudi ukute taifa lako ni tayari. Bwana, tuweze kukulaki sote katika ufalme wako. Inuka milele Baba. Taifa lako wote Mungu wabariki, uwatende mema Baba. Wote waendelea kufuatilia mtandao huyu, wasinione mimi, wakuone wewe Yesu Kristo, na waone Roho wako Mtakatifu akifanya kazi katika maisha yao. Ninakuinua, inuka na utukuke milele yote, kwa jina takatifu la mwanao Yesu Kristo. Amen. Tunashukuru sana katika yote, na tunaamini ya kwamba mumebarikiwa, na tutakuwa pamoja na nyinyi kila siku katika group hii ya Jesus Coming Soon, ama kanisa hili la Jesus Coming Soon. Ukiingia YouTube utatukuta, ukiingia pa Facebook ni sisi hapa tuko, ukiingia Messenger utatuona. Naamini ya kwamba Mungu atakutenda mema. Nilikuambia kwa majina, ninaitwa Pastor Henriette Ebenezer. Bye bye. I love you.